Tunaingia rasmi katika kitengo cha patanisho ambapo yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni ushabiki ambaye anasema hello Gidi na Ghost asubuhi. Mimi ni Rafael Okila ambaye ana miaka 28, anatoka Vihiga, na anasema sasa hivi ako Githunguri kikazi. Naomba mnipatanishe na mke wangu Mary Mwihaki ambaye ana miaka 25 na anasema tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 3 na tuko na watoto wawili, ila moja alikuja naye. Nilikosana na mke wangu December 2025 baada ya yeye kuniuliza kama anaweza kunitembelea kazini na mimi sikuwa nataka hivyo. Kwa saa hii ako kwa dadake hapa Kiambu, na akaweza nipatie namba yake pale. Kwa hivyo alikosana na huyu mke wake Disemba 2025 baada ya yeye kuniuliza kama anaweza kunitembelea kazini. Ai, kwa nini hakutaka mtembelee kazini? Hiyo ndio swali ambalo labda Bwana Rafael atakuwa anatueleza pale. Kwa hivyo Rafael, tafadhali naomba uweze kushika simu yetu ili tuone vile
Followed by the pound key.
tunakusaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo naomba tafadhali shika simu yetu ili tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo.
Thank you.
Hello.
Yes, Rafael, habari gani?
Nzuri.
Nimeona ujumbe wako hapa patanisho. Ungependa kutueleza kilichotokea?
Ndivyo.
Tuambie.
Ya, ilikuwa last year December kama tarehe 21. Sasa mimi nilikuwa kazi, mimi huwa nafanya na kazi ya kampuni ya maziwa hapa Githunguri Fresha. So mke wangu akanipigia simu. Although tulikuwa tumeelewana atakuja kunitembelea.
Kwani alikuwa wapi?
Alikuwa nyumbani
Oh, nyumbani kule Vihiga.
ya ushago.
Ushago, ehe.
Sasa ikawa kuja nitembelee, lakini sikupenda kwa nilikuwa nimepangwa juu kazi yangu nao si ya kukaa pamoja. Naweza tumwa maybe nipate ni tumeenda na gari kama Mombasa, tumeenda wapi hivyo hivyo kusupply hiyo maziwa. Sasa sikuwa ready akuje kwa nyumba kwa maana nyumba haikuwa imejipanga sawa sawa na sikuwa nimejipanga. Nikamwambia tu hapana, ngoje juu nilikuwa nateremka Busia na kuja, nitakuja tu nikikuja nyumbani, hakuna haja ukuje huku. Sasa kumwambia hivyo akakata tu simu, mimi nikaona tunaelewana. So jioni ndio nikaona ujumbe, mimi nimeenda, kama hutaki kuja mimi sitaki kula sikukuu na wewe kwenu, nilikuwa nataka nikuje na wewe kule huko town. Sasa ndio ikawa tu hivyo, mimi nikafikia ni joki, ndio nikapigia mama simu akaniambia ameenda na ameenda na watoto. Sasa mpaka saa hii nimeishi kumtafuta, huwa tunaongea tu, lakini kuja imekuwa ngumu. Ndivyo
Na kule nyumbani alikuwa anaishi kwenyu ama alikuwa anaishi kwao?
kwetu,
Kwa boma yenu?
ndivyo.
Okay, kwa hivyo ameondoka kwa hiyo boma.
Ameondoka.
Okay, na ukijaribu kumtafuta anasema namna gani?
Huwa ananiambia tu niendelee na wanawake wenye niko nao. Sasa mimi wanashinda ni wanawake gani wenye niko nao.
Oh, kwa hivyo anashuku kwamba uko na wanawake hapa Nairobi.
Ndivyo.
Na tatizo la nyinyi kuishi pamoja hapa Nairobi ilikuwa ni lini? Ni nini?
Tatizo la kuishi, tulikuwa tunaishi tu pamoja, lakini sasa nikaona mimi ndio kitinda mimba huko nyumbani na huko nyumbani hamna msaidizi wote ambao mama amebaki naye. Nikamwambia ni better aenda akawekwa nyumbani, at least hata nasaidia kwa mama hapa na pale, juu mama saa hii ni mzee.
Ah, kwa hivyo ulimtuma ni kama aende achunge mama na pia achunge boma.
Aende amsaidie kwa na kuangalia boma, kwa maana unajua huko Vihiga ukiacha tu nyumba hivi unapata hata imechimbwa vitu zinachukuliwa. Nikamwambia hapana, hatuwezi poteza vitu tu hivyo hivyo, ni better uende ukaeko huko na nitakuwa nakuita ama nitakuwa nakuja.
Na hapa Nairobi ulikuwa na wanawake wengine ama mwanamke mwingine?
Ndio. Kusema kweli kuna demu mwenye nilikuanga na push na yeye
Ah.
na ni kama alimezea mezea.
Aligundua, akajua wewe umemwacha akuchungie mama, lakini wewe unachunga vidosho hapa Nairobi.
Ndivyo. Ndivyo.
Ni sawa vile umekiri. Kwa hivyo sasa hivi ungependa tufanye namna gani? Tumpigie ili uone kama ataweza kurudi, eh?
Nimuombe msamaha ili aweze kurudi, manake ni mama watoto wangu, hata niende wapi hakuna demu mwingine naweza pata kama yeye. Ndivyo.
Na sasa hivi ukiangazia yuko pande gani?
Yuko tu hapa Kiambu.
Oh, alikuja hapa Kiambu.
Dadake ako hapa Kiambu anafanya kazi hapo. Dadake ndiye aliniambia tu yuko hapa Kiambu, mimi niongee tu na yeye atarudi. Ila yeye nikimpigia simu amekuwa mgumu kabisa, sijui ni tatizo ni nini. Ndio.
Lakini hata wewe Raphael, huyu ni Mwihaki wa miaka 25, umepeleka Vihiga, umemwacha huko na mama.
Ndio. Yep.
Eh? Ange survive namna gani hata wewe? Na miaka 25. Eh?
Nilikuwa namtembelea, ni shida tu ni ile tu alitaka kuja Nairobi na and then unajua kuna watu wa vijicho lazima wakuchunge na wampigie simu wamwambie ako hivi na hivi.
Na unajua kule Vihiga labda hajazoea hiyo environment jamani. Eh? Hapo uone ulifanya makosa.
Ndio nimerekebisha na akirudi nitakaa naye, sitamwacha tena.
Alafu baada ya hapo wewe ukatafuta vidosho vingine vya town, vinyangarika vya town, una push now, unasema nilikuwa na push. Rafael, lazima nikusomee kabla nipigie Mwihaki. Ulifanya makosa sana. Nakubali makosa yako.
Nakubali. Ni ile tu macho unajua, yani nimekubali, nisamee.
Usiseme macho haina pasia. Najua unataka kusema hivyo. Shikilia hapo kidogo tutafute Mwihaki, eh?
Asante.
Haya.
Hello.
Hello Mary.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Umeamka kweli ama bado umelala?
Nimeamka.
Ah, umeamka. Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akisema kuna vile mlikuwa pamoja lakini kuna vile mlikosana, na alikuwa naomba kama anaweza kuomba msamaha uweze kurudi. Huyu jamaa ambaye anaitwa Raphael Okila. Unamjua eh?
Namjua, kuna mzee wangu.
Oh, ni mzee wako eh? Sasa huyu mzee wako amekiri mambo yake yote. Amesema yeye mlikuwa mnaishi pamoja, lakini akakushawishi uende kule nyumbani ukae na mama na pia ulinde boma. Lakini hapa Nairobi yeye amekiri kwamba alianza mahusiano na wanawake ama sijui mwanamke. Lakini anasema haya yote ameweka kando, angependa kuomba msamaha ili aweze kurudi, uweze kurudi.
Na ameonyesha ako serious ama bado tutaendelea tu kusumbuana?
Hiyo naye hajatuambia na hatuwezi thibitisha kwa sababu unajua wewe ndo unamjua. Unajua sisi tumepokea tu message yake tukasema tumpigie, lakini uzuri amefungua roho yake na sijui kama ametudanganya ama kuna mambo mengine ambayo pia alifanya.
Okay, sisi tumekuwa tu tunaishi vizuri. Sijui ni kashetani kagani kalimuingia vile nilienda ushago, sijui alifikiria aje. So tulikuja kukosania, nataka kurudi Nairobi kuendelea kuishi, but yeye ni kama hataki, unaona? Na ukitaka kufuatilia hataki kukua open kwako. Sasa unajua hiyo nini haiwezi hata poa.
Kweli.
Yes, sasa mi nikaamua hata si lazima nikae na yeye, mi nikatoka hata kwa boma.
Ukatoka kwa hiyo boma,
Sasa hii mi nilienda nakaa tu mahali penye hajui. Yes.
Unakaa tu hapa Githunguri hapa Kiambu lakini hajui mahali huko.
Yes.
Ah, okay. Kwa hivyo shida ilikuwa ni hataki urudi Nairobi kuishi na yeye kwa ndoa.
Yes, na unajua lazima ufikirie tu vizuri. Sasa kama mtu mmekuwa mnaishi tu vizuri na mkuja muelewane, enda nyumbani usaidie mama, alafu tutaongea urudi, unaona? And with the time unapigiwa tu simu na majirani wanakuambia ameingiza wanawake, hata wewe unaweza fikiria hata vizuri. And the time we decide to come back anakataa. What's that now?
Hapo na alifanya makosa. Alafu pia unasikia fununu yuko na anaenda kando kando.
Yes.
Hiyo inaweza kasirisha mtu na I agree with you. Hapo Bwana Raphael Okila alifanya makosa. Raphael,
Yes.
ulifanya makosa kubwa sana. Na hii tabia sijui ni Vihiga peke yake ama watu wengine, ina tabia, ina wanaume sana wa Vihiga. Mnachukua wanawake, mnawacha nyumbani, alafu hapa Nairobi unaangazia wengine. Mke wako akitaka kurudi muishi naye, una sita sita kwa sababu hutaki aje karibu na wewe. Unataka yeye akulindie boma na mama kule nyumbani. Bwana Raphael,
Gidi nisaidie arudi, nisaidie tu arudi.
Haya, yuko hapa, omba msamaha tusikie tafadhali. Omba msamaha.
Hello Mama Prince.
Poa.
Hello. Hey, Mama Prince, mambo?
Hello.
Hello.
Poa. Hello.
Umeamkaje? Umeamkaje?
Poa. Yeah?
Mimi nimeona niende patanisho cause nimejaribu, naona ni kama nikishindwa. Sasa mimi nimeona tu at least Gidi na Ghost wanisaidie cause ndio nikupate. So mi naomba tu msamaha unisamee kwa ile.
Are you serious ama tena uendelee na hiyo mchezo yako?
Aki, by the way, aki for real. Nimeacha kila kitu, nimeacha kila kitu and you are the one huu mwenye nangoja tu. Aki sina neno lingine
And are you sure na unajua mwanamke ni wa bwana si wa nyumbani?
Hello? Nimesikia hiyo.
Hello.
Sijasema tunakurudisha nikuweke nyumbani tena, tutakuwa tukienda pamoja tunarudi pamoja.
Sure.
Yeah.
What about the others?
Which one?
Hao wengine wenye nilikuwa napata fununu utafanya nini?
Kai, Mama Prince hakuna demu mwingine mwenye naendelea naye. Hao mademu wote tuliachana. Hakuna demu mwingine mwenye niko naye wote. Hakuna. I promise hakuna. Hata even if you can come today utakuja mwenyewe kuona hakuna. Niko tu the way I am, ni venye tu. And I am passing in a lot of problems. Sasa nikienda call asubuhi kurudi jioni tena, yani na suffer by the way. So mi naomba tu nisamee ukuje tu leo.
Sasa saa hii ndo umeona unasafa. Ni sasa wamekuta.
Haki hapana, sio hivyo. Ni ile tu yani tena unajua na miss watoto. Alafu nilikuwa nimekuzoea. So naomba tu urudi mahusiano yetu iendelee pamoja na kila kitu ikuwe sawa.
Pia wengine bado wanaweza kupea watoto.
Hapana. Kumbuka wewe ndio mama watoto wangu, hakuna mama mtoto mwingine. You are the one. So hakuna mama mtoto mwingine. Hata kuona kusema hivyo.
Mimi nilikuwa
Ha?
nimeamua kumove on na life yangu. Watoto wawili hawawezi nishinda.
Kai, tiga kuuga ũguo rĩu ũrenda njĩke atĩa rĩu? Surely.
Sasa si uliona wao ni wazuri kuniliko?
Hapana, please Mama Prince, kama unanisikia tu na unanipenda tafadhali. I really love you and I need you back, please. Si ati mademo, si wa mama wengine ama nini wengine. Hiyo tu ilikuwa tu kashetani, ilikuwa tu shetani ndio iliniingia tu, yani I don't know what happened but nimejirealize mwenyewe and then nimeamua.
Hiyo ni kuwekelea shetani. Uliifanya ukitaka, si shetani, ni wewe.
Okay, basi nisamee, basi nimeomba msamaha, nisamee. Nisamee tu. Nisamee tu. Yani kumbuka penye tumetoka ni mbali, si hapa ni mbali. So hakuna haja hii mahusiano ikatike tu juu ya vitu vingine zenye hazifai na nini.
Okay, Bwana Raphael, ni nini itamhakikishia Mary kwamba umebadilika?
Yes.
Kwa sababu hiyo ndio labda kitu anataka kusikia, ile hakikisho kwamba umebadilika, ili hata kirudi hautarudia hiyo makosa tena.
Yes.
Bwana Gidi, kubadilika nimebadilika yenyewe kabisa. Nimebadilika, hata kirudi hata leo hata saa hii atapata nimebadilika. Kabisa, sina mambo mengine. Yaani nimekaa chini nikajiita mkutano nikaona hapana.
Mama mtoto wangu ni wa maana sana kuliko mama mwingine unaona. Ndio.
Nimesikia mpaka umemwongelesha Kikuyu. Unaelewa Kikuyu, lugha ya Kikuyu ama?
Ndio.
Oh, okay. Ulikuwa umesema nini hapo?
Eh?
Ulikuwa umesema nini hapo? Unajua tujaelewa.
Nilikuwa nimemuuliza sasa anataka nifanye aje shule.
Okay, Mary.
Yes.
Si umpatie tu huyu jamaa Raphael one more chance. Ile akirudia tena ajue hatawahi kukupata tena maishani mwake. Kwa sababu
Na ajue vizuri hata wainipata na hata watoto hata waipata.
Akijaribu kukosa tena.
Yes, that's my decision.
Umesikia Raphael?
Ndio, nimesikia.
Unapewa one last chance. One last chance. Ukiharibu, Mary Mwihaki amesema hata watoto utawahi kuwaona tena. Na unajua kina Mary ati
Hata sauti ya watoto never.
Hata sauti ya watoto never. Na acha nikuibie siri Raphael Okila kutoka Vihiga. Hapo Vihiga unatoka pande gani Vihiga?
Luanda.
Luanda.
Ndio.
Hapo Luanda, hapo kwa Umusala. Hapo Luanda nakwambia. Wewe unaweza kuwa unaishi ukijua kwamba uko na Mary. Eh? Akina Mary mimi nawajua. Kumbe Mary amepanga safari ya kuenda USA. Utamsikia ako Boston. Ikiwa utabadilika. Utasikia Mary yuko Boston. Umesikia amekwambia hata sauti ya watoto utawahi kusikia ukirudia tena.
Nimesikia.
Umesikia?
Nimesikia.
Kwa hivyo mimi nimekupatia onyo.
Yep.
Mary amekubali kukupatia last chance, lakini amekuonya na amekuambia wazi na Wakenya wote wamesikia. Ukirudia tena hata sauti ya watoto utashangaa walienda wapi.
Yes.
Mimi nishajua atakuwa Boston. Unasikia nani Raphael?
Ndio.
Yeah, kwa hivyo wachana na mambo mengi. Mary atarudi, mkae chini, muendelee na maisha kama bibi na bwana.
Ndio.
Sawa?
Sawa, nimesikia.
Haya, hebu ambia Mary maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho. Maneno matamu tafadhali.
Hello Mama Prince.
Yes, dear.
Hello. Hello.
Yes. Yes.
Mimi nakuhakikishia kwamba my wife, nakupenda. Nakupenda, nakupenda tu sana. Yaani naomba tu urudi tuishi tulee watoto wetu pamoja. Kwa maana wakati nilikuwa naishi na wewe nikikunywa maji nilikuwa nakuona kwa kikombe. Sasa hii yani nachanganyikiwa, nashindwa kufanya kinaweza.
We Raphael, hapo hapo sio umetudanganya jamani. Tunakunywa maji unaona Mary kwa kikombe. Kwani ilikuwa ni maji ya wapi jamani? Eh? Dasani ama Keringet?
Ukweli, ukweli.
Maji ya tap, Dasani ama Keringet? Eh?
Ni ukweli, manake alikuwa karibu yangu, so nikinywa maji nilikuwa namuonea kwa kikombe.
Unaona kwa kikombe hapo ndani.
Ndivyo.
Mary. Mary, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Raphael tukimalizia.
Okay, Raphael.
Yes.
Raphael, mi sina ubaya na wewe.
Yeah.
Amen.
Yes.
Sina ubaya na wewe. I love you so much na sikuwa nimetafuta hata mtu mwingine. I was just thinking about you.
Wow.
Okay. Thank you.
I will continue loving you because you are only my love.
Wow.
Thank you.
Yes.
Wow. Wow.
Even me, I love you too.
So don't mess up with me.
Wow.
Okay, nimesikia.
Yes.
Yeah.
Bwana Raphael.
And you take care.
Raphael.
Okay.
Raphael.
Yes.
Umesikia vile umeambiwa?
Yeah. Ndio.
Roho yako haijadunda.
Imedunda hata nakwambia hata nimetetemeka.
Hebu take care of Mary tafadhali. Usiwahi kuacha mwanamke ambaye anakupenda hivi. Sawa?
Sawa.
Badilika ndugu yangu.
Ndio, nimesikia.
Na pigia Mary, pigia Mary aje haraka haraka, mkae chini.
Nitabadilika.
Leo mtengenezee.
Ndio.
In fact leo wewe ndio unapika Raphael, kumkaribisha tu.
Kabisa, niko tayari.
Arudi nyumbani, umpokee vilivyo na muishi maisha mazuri kama bibi na bwana.
Ndio. Asante.
Mary,
Yes,
asante sana kwa kukubali kurudi kwa ndoa yako.
sawa.
Na sisi kama Radio Jambo Patanisho tunasema amen.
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 Asante.
Asanteni sana, asanteni sana na muwe na siku njema.
Pia nani?
Pia na.
Asante.